Shangwe, tuko katikati ya mwaka sasa. Tumegawanyisha mwaka, ni mwaka sasa tumeugawa. Leo tarehe 9. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu tulishauhubiri siku za nyuma, lakini Mungu akasema tena niurudie. Niurudie, niuseme kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya binti. Bwana Yesu asifiwe. Neno la ufunuo ambalo nimepewa ni kwamba badilisha mtazamo wa fikira zako. Badilisha mtazamo wa fikira zako. Watu wengi wamekuwa na mawazo hasi kila siku. Watu wengi wamekuwa na mawazo ambayo hata hawaelewi wanawaza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ambayo tunaishi yanayotuchelewesha sisi. Mungu amesema badilisha mtazamo wa fikira zako. Mungu hajawahi kushindwa. Naomba tusome Mwanzo. Nilikuwa sijaandika Mwanzo lakini narudishwa kusoma Mwanzo. Haleluya. Mwanzo 1 mstari 26. Nadhani hadi 28.
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Endelea.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anatupa agizo lake. Hili ni agizo la Mungu kwa wanadamu. Sasa kama haya ni maagizo kwa wanadamu, wewe unafikira gani? Unatawala nini? Unamiliki nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuumba si kwa hasara, ametuumba kwa faida. Kanisa la sasa tunasubiri mana. Mana zilikuwa kwa wana wa Israeli. Saizi hakuna mana. Saizi ni kufanya kazi, na asiyefanya kazi na asile. Bwana Yesu asifiwe. Asiyefanya kazi na asifanye nini? Sasa kuna maisha tunayoyaishi wana wa Mungu ambayo ni maisha ambayo Mungu hapendezwi nayo. Ameniambia badilisha mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema natakiwa kubadilika. Badilisha fikra zako. Unafikiri nini? Unawaza nini? Unapolala unaamka unawaza nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaza kwako, kutenda kwako, kuishi kwako, maneno yako, marafiki zako, mazingira yako ni yapi? Kuna wakati nilifundisha nikasema kubadilisha mtazamo. Tuko hai, watu wanatutamani. Hata marehemu akifa watu wanamtamani. Unakuta ameacha legacy, unakuta ameacha mazingira ambayo watu wanayatamani. Si kwamba wanatamani yale mazingira, wanamtamani yule aliyefanya yale mazingira. Nikasema kwamba watu wakifa wengine mochwari ndio watu wanaagia, hawaji nyumbani. Kwa sababu mtazamo wako ulikuwa ni upi katika maisha yako? Kuandaa maisha ambayo Mungu alikusudia, si tumesoma? Sasa kanisa limechoka kwa sababu tuna mtazamo ambao ni mbovu. Mtazamo ambao ni mbovu, unaishi maisha ambayo umezoelea, unaona ya kawaida. Kama ulianza kuuza vitunguu, anza kuuza hata mchele, anza kuuza mahindi. Yaani ukitoka kwenye vitunguu na nyanya, angalia kitu kingine kikubwa. Usiuze mchicha kuanzia Januari hadi Disemba. Lazima ubadilishe maisha yako. Lazima ubadilishe mtazamo wa fikra zako. Ndio maana watu wanasoma hata wakiwa makazini, wanasoma wanaongeza elimu ili wapate cheo, ili wakistaafu wapate mafao makubwa. Na sisi tuliopo kwa Mungu tunaongeza mafao katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Tunasoma, Tunataka maisha yabadilike, tunataka njia zetu zisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatakiwa kuwa waombaji. Tunatakiwa kujikosoa. Niko hapa toka mwaka jana, niko hapa toka Januari, mbona sijawahi kumove on kutoka nilipo hapa niende sehemu nyingine? Kwani ujiulize kwa nini? Kwa nini usijiulize? Kwa nini usijikosoe? Kwa nini usijiulize maswali? Kwa nini maisha yangu yako hivi? Kwa nini usimuombe Mungu? Na Mungu amekuumba na amekubarikia na ametuandalia maisha yaliyo mema. Amesema sisi ni watawala wa kila kitu. Wewe ulishawahi kufuga hata kuku ukatawala kuku zako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka niseme hivi, kanisa la mwisho hili ni kanisa lenye kuonyesha maajabu kwamba tumeokoka kupitia damu ya thamani ya mwana kondoo. Yesu alikuja na utajiri akaondoka na umaskini wetu. Ule umaskini alioondoka nao akatuletea utajiri. Kwa nini ule utajiri hauonekani machoni pa Mungu na machoni pa watu? Nini kimekukamata? Nini kimekufunga? Lazima ujihoji. Ndoto yako ambayo Mungu amekupa inaishia wapi? Kila mmoja ana ndoto yake mahali hapa. Kila mmoja ana maisha yake ambayo yanampa Mungu utukufu. Tunapoishi maisha yasiyokuwa na utukufu mbele za Mungu, ina maana tunamuona Mungu hakufanya jambo juu ya maisha yetu, hakutuwazia mema juu ya maisha yetu, hakuwazia hata watoto wetu maisha mazuri. Haleluya. Tunamwona mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Hana. Tusome Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11. Inasema nini? Lazima ujiulize. Nilikuwa najiuliza maswali. Kwa nini niko hivi? Kwa nini nikakuwa hivi? Kwa nini sitoke hapa nilipo? Kwa nini kanisa halisongi? Nashukuru mtumishi umeongea, hatuna umoja katika kanisa. Mungu akaniambia hivi, kuna binti mmoja jana akaja akaniambia, panga watu tu tunatoa pesa kwa mwaka, tunatoa nini? Wewe kwa mwaka unamtolea Mungu kiasi gani cha pesa? Au unajitoa kwa kiasi gani ambacho Mungu anaguswa na kiasi unachotoa? Au unatoa kwa sababu mtumishi amesema Mungu anajua hata mimi na anajua hata mshahara naopata. Mungu anajua. Mungu akiona unatoa atakuongezea. Akiona una majukumu kanisani atabadilisha matoleo yako. Akiona una mpango mkakati wa kanisa kukua, lazima akujaze ili uweze kufanya lile jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Piga makofi kama unanielewa au unalia. Tusome.
Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Haleluya. Huyo mwanamke alikuwa mke wa Eli, kuhani Eli. Alikuwa na mke mwenzake Penina. Penina alikuwa akimdhihaki Hana kila itwapo leo, kwa sababu Penina alipata watoto, alipata wana kwa Eli. Kwa hiyo Hana akawa kila siku na masononeko, japo Eli anasema alikuwa anampenda, alikuwa anampa zawadi zaidi ya Penina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa na teso. Lile teso lilimtesa sana Hana, lakini aliazimia moyoni mwake. Akasema haya maisha mpaka lini? Hana akaamua kuomba. Hana akaamua kuomba. Na wewe ukiangalia maisha yako hayaendi, hayabadiliki. Ulishawahi kukaa ukawaza kwa nini niko hapa nilipo? Lazima uamue ndani ya moyo wako kwamba hapa si mahali pangu, hapa si makazi yangu, hii sio njia yangu. Unaikataa, unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Naomba usome mstari wa 12.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako.
Bwana Hana, endelea.
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kuna maisha ambayo unatakiwa wewe mwenyewe uwe na maamuzi, sio mtu mwingine akwambie. Ndio maana nilifundisha Jumapili kwamba ndani yako mwenyewe unaamua nini ndani ya moyo wako. Wokovu ni wa kwako wewe, si wa mtu mwingine. Ukiokoka ni wewe, na wewe ndio unaongea na Mungu, unakutana na Mungu. Hana aliamua. Mume wake akaona mwanamke wake midomo inacheza, akajua amekunywa mvinyo. Lakini alikuwa na teso, alikuwa anamtesa ndani ya moyo wake, akaamua kuumimina moyo wake mbele za Bwana. Mungu hazoeleki na Mungu hazoelewi. Mungu anataka uwe na maamuzi thabiti ili Mungu afanye jambo kwa ajili ya maisha yako. Mungu hawezi kufanya kwa mtu ambaye anamuona Mungu ni wa kawaida. Ni Mungu wa mafua. Sema mtumishi, Mungu wa mafua, sio Mungu wa makubwa. Nataka nikwambie mimi sasa hivi nimebadilisha maombi. Mimi siombei milioni 10, sijui milioni 20. Naombea milioni 200 na 300 na 500 mpaka bilioni. Maana nimebadilisha akili yangu kwamba mimi sio wa mamia, mimi ni wa maelfu mengi makubwa. Saizi mimi siwezi kuomba, sinaongelea habari ya milioni 300, habari ya milioni 500. Namwambia nipe milioni 500, nataka kununua hema, nataka kununua uwanja wa kujenga hema yako, mahali ambapo umekusudia mimi nijenge. Mimi siwezi kuomba tena 20,000, 10,000. Wewe ukinipa 10,000 unanipa kwa sababu nataka ninywe maji, lakini haiwezi kunisaidia. Mimi nataka milioni kuanzia 100, 200, 300, 400, 500 mpaka mabilioni mpaka. Na gari yangu itakuwa ni gari ya mfano. Maana nimeomba Mungu atafanya. Sasa wewe unaombaje mambo madogo, umekaa hapo chini unasubiri nini? Unasubiri nini hapo chini? Hana aliamua kumimina moyo wake mbele za Bwana. Mungu ameniambia nikuletee taarifa, badilisha fikra za maisha yako. Badilisha mtazamo wako. Usiwe na maneno ya kuzoelea. Mtumishi amesema ushinde maneno madogo madogo, uangalie makubwa. Maana maneno anayosema Samia sio unayosema wewe, na Samia anaruhusu kuyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha unapitia unaona kwamba ni magumu, sio magumu. Wewe vuka kwa hayo madogo upate makubwa, ili upate makubwa zaidi. Hana alipomimina moyo wake, kulikuwa na ndoto ya kumzaa nabii, kulikuwa na ndoto ya kumzaa Samueli. Wewe una ndoto ipi? Ukiona changamoto zimezidi, Mungu anataka ubadilishe fikra zako na mtazamo wako ili upate kile ambacho Mungu alikiandaa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho Mungu amekikusudia ndani yako, kama huwezi kukiendea, anaruhusu changamoto zikukarabati ili ukae sawasawa, uombe ile nia ya Mungu aliyoiweka ndani yako ili itimie. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananisikiliza mimi? Wewe hapo ulipomuuliza mwenzako, hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Hata mimi namuuliza Mungu, mimi ninamwambiaga Mungu, alafu ananiambia sivyo ulivyo. Huwa najiangalia naambia hapana, sio mahali pangu natakiwa kuwepo hapa. Hapa kuna mtu amenichelewesha au nikajichelewesha au adui akanichelewesha au nikachelewesha na tabia za mazoea, ndio maana niko mahali hapa. Sikutakiwa kuwa hapa na wewe hukutakiwa kuwa hapa ulipo. Amina. Lazima ubadilishe maisha yako. Usiishi kuanzia Januari unakula kisamvu cha kitunguu. Ule kwa sababu ni afya. Usile kwa sababu ni maisha magumu. Ule kwa sababu chakula ni mboga ni afya. Tunaambiwa tusiungeunge. Uchemshe, weke kitunguu hata bila mafuta, weke kachumvi kwa mbali ule. Lakini sio afya, sio maisha yako, ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Usifatishe desturi. Desturi kwa hivi ndivyo sawa, hivi ndivyo ilivyo. Yaani haya ndio maisha yangu, hizi ndio njia zangu.
Nataka nikwambie ukane hiyo roho, na leo utaikana na uwaze maisha mengine tofauti. Ukane hiyo roho, uikane roho ya baba yako, uikane roho ya mama yako, ukane roho za mababu zako, uzikane, uzikatae. Wewe mwenyewe jitengenezee maisha yako, tengeneza title yako, tengeneza imani yako, tengeneza maisha ya maisha yako. Hakuna liturujia ya maisha hapa. Hakuna liturujia ya maisha kwamba tumepangiwa maombi kuanzia Januari hadi Disemba tunaenda kwa hamna. Formula ya liturujia kwa watakatifu ni marufuku. Lazima uwe upige marufuku kwamba hii sio njia yangu, njia yangu ni hii. Nyoosha sentensi. Haleluya. Hana hakuridhika na utasa aliokuwa nao. Pamoja yeye alimpenda Hana, lakini hakuridhika na utasa aliokuwa nao. Aliukataa, akauchukia, akapanga mikakati yake ya kumsihi Mungu kwamba mimi nimechoka na hili teso. Ukiniangalia mjakazi wako, ukinipa mtoto mwanaume nitakuletea wewe, sitampa shetani. Na wewe unamlingana Mungu kwamba Mungu nibariki, nikipata mali hizi sitampa ibilisi, nitakutumikia wewe na mali yangu na mimi na nyumba yangu. Saa ingine Mungu ananyamaza kwa sababu anajua hutatoa pesa kanisani. Kwa mfano juzi nilikuwa nimekaa naomba, nikamwambia Mungu, wewe acha nikwambie. Maana mimi saizi mwenzenu siombi, sitaki kuomba. Rapakatariko namna. Nilishaomba hayo maombi, nishachoka. Ni maombi ya kitoto. Mimi namwambia Mungu ngoja tuongee hapa. Kamwambia Mungu naomba tuongee. Ninachotaka nataka nikipate kwa sababu mimi ni mtumishi wako. Wewe ufanye ufanyalo, wewe unajua unazo hela huko mbinguni, nazitaka hizo hela. Akaniambia mwanangu nitakupa. Tena akaniambia nitakupa. Kwa akili za kibinadamu nikatafuta kijana nikamwambia naomba ukanichukulie hicho kitu dukani alafu niletee, baadaye nitakupa hela baada ya siku mbili. Hakunipa. Alafu akaniambiaje, hustahili kuchukua hivyo vitu, wacha nikupe mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tunafika mahali lazima tubadilishe maisha kama Yerusalemu. Yerusalemu inakutegemea wewe. Yerusalemu ni chombo. Yerusalemu ni sauti ya Mungu. Wewe sasa je, unatembea na sauti ya Mungu ili Mungu akubariki kwa sauti yake aliyoiweka mahali hapa? Hana aliomba, nimechoka na utasa. Pamoja hili ananipenda, ananipa sehemu za wanyama, sehemu za nyama zilizonona anapika, ananiletea. Yaani unajua unaweza ukapendwa, unapigwa busu, lakini moyoni mwako hakuna busu. Kuna kitu unakitaka. Haleluya. Inawezekana unakuja kanisani tu kwa sababu ni kanisani, mama atanipigia simu kwa nini sijaenda. Uje kwa sababu umemini serious kwamba naenda kumuona Baba wa mbingu na nchi, yuko mahali pale atakayebadilisha uteka wangu, atakayesababisha niitwe mwana wa Mungu, atakayesababisha watu wajue nimeokoka, atakayesababisha familia yangu ijue mimi nina Mungu aliye hai. Hauji kunifurahisha mimi, maana mimi sijakuumba. Hauji kuniomba mimi. Mimi sina majibu, majibu anayo Baba, kama alivyopewa Hana na baba yake. Haleluya. Alichukua maamuzi kumwomba Mungu, akaachana na malalamiko. Tatizo wanadamu tumekuwa na malalamiko. Ukikosa unaanza kupiga kelele. Sikiliza, mimi hata ningekosa ugali sipigi kelele. Huwa najua Mungu ameruhusu nifunge ili kesho nipatiwe nile sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ana akanena kwa lugha, Eli akaona ni mlevi. Ni bora uwe mlevi wa Roho Mtakatifu. Ni bora uwe mlevi kukaa kanisani mwa Bwana. Ni bora uwe mlevi, uwe mtumwa wa kazi ya Mungu, useme mimi acha nikutumikie Mungu. Ni heri hela yako ukiiona useme acha nipeleke kwa Yesu. Punga mkono kama unanielewa. Acha watu wadhani umechanganyikiwa na Yesu. Acha watu waone kwamba wewe unampenda Yesu. Acha waone wewe ni mlevi, wakwambia kila siku kanisani kanisani, bora uje kanisani kuliko kwenda baa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chukua maamuzi. Angalia, changamoto ni mbolea ya kukufanya utoke hapo ulipo. Maneno magumu ni mbolea ya kukustawisha wewe mbele za Bwana. Maneno ya watu ni mbolea ya kusababisha upige hatua. Maana usipozodolewa hutajikosoa. Maana ukizodolewa, ukichekwa, Ndipo unajitathmini, kwa nini haya mambo yako kwangu? Yaani yanakushape yale maneno yanakutengeneza utoke hapo. Maana kama ulikuwa unatukana mshenzi, hana tena hakuitwa tasa. Utasa wa Hana uliisha. Alimpata mtoto Samueli na wema haikumfikiria. Alipomwachisha akampeleka kwa kuhani, akaenda kumtoa sadaka kwa Mungu, akamkabidhi Mungu mtoto wake. Samueli hakuzaliwa kama nabii. Samueli alizaliwa kama mtu wa kawaida, lakini kwa sababu Mungu alimtengenezea mazingira kutokea tumboni, mama yake akamwekea agano toka tumboni mwake, ndivyo ilivyokuwa. Samueli akajenga chuo cha manabii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Una mpango gani na maisha yako?
Kubadilika.
Maneno mengi ni mbolea kukusogeza mbele. Ukiona changamoto na matusi na watu wanakudharau, hiyo ndio changamoto yako ya kushinda ile vita, ya kusababisha kwamba sasa yale maneno yatageuka kuwa utukufu wa Mungu na ni mbolea kukustawisha wewe uweze kuomba sawa sawa. Muulize mwenzako, vipi wewe? Unamwona binti mmoja alikuwa anaitwa Esther. Sema Esther. Sema Esther. Esther historia yake ilikuwa sio nzuri. Lakini katika historia yake iliyokuwa sio nzuri, lakini ikaja kuwa nzuri. Aliibadilisha historia yake mwenyewe. Na mtu unabadilisha historia yake mwenyewe. Mjomba wake akasababisha, lakini Esther akajitia nguvu kwa Bwana na akaomba. Mtumishi ametuambia kwamba ukienda kwa mtu kama una shida, unampelekea teso lako, anaanza kulisambaza au anaanza kukujibu majibu yanayokuchosha. Mordekai hakumjibu Esther majibu ya kumkatia tamaa. Alimpa tekniki za kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema jina la Bwana libarikiwe. Sema mimi ni mshindi. Nitashinda kwa jina la Yesu. Na ndoto zangu zitatimia. Lazima zitimie. Na maono yangu lazima yatimie. Maana Bwana amenikusudia. Sitachoka, sitachoshwa, nitang'ang'ana mpaka nishinde. Nitaomba kama Musa, nitapigana kama Yoshua. Hapa nilipo sio mahali pangu. Hiki kiwanja sijengi hapa, nitajenga mahali pazuri nilipokusudiwa na Mungu. Ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa. Historia yangu itabadilika. Naomba tusome kitabu cha Esther sura ya 4. Sema sura ya 4. Sema nasoma Esther sura ya 4. Esther, sema Esther. Sema Esther. Lazima nisome Esther sura ya 4. Haya, tusome sura ya 4 Esther.
Esta sura ya 4
Mstari wa 15 na 16.
mstari wa 15. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Haleluya. Esther akaamua ingie kinyume cha sheria kwa mfalme, lakini alikusanyiwa watu wakaomba, na yeye akaomba na wajakazi wake. Wewe uombe na familia yako, wewe uombe na waombaji wenzako, wewe uombe katika kanisa, Mungu abadilishe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi, sidhani. Unajua, nilitegemea sasa nitapata mtu mmoja anakuja ananiambia, analeta ushauri kwangu. Tumeona hili, tumeona hili, tunatakiwa kufanya hivi. Mtumishi amesema tunategemeana. Unajua mawazo yako ni mtaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipojua kule kwao wanaangamia, akapata taarifa na barua ikaja, akaamua moyoni mwake. Sema akaamua. Wewe unalionaje kanisa likoje? Mimi peke yangu ndio waga naona kanisa likoje.
Na anayekubali kuliona likoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo baraka sio za kwangu peke yangu. Hivi nikwambie, hizo baraka ni tunatakiwa kushare hizo baraka watu wote. Sasa unaweza ukashangaa kuna watu wawili watatu wakachukua baraka zote, wakakusanya zote, ukabaki empty. Maana wewe unaona ni kawaida kiti kufutwa na ya hivyo hivyo hivyo. Utasema kwamba sijawapangia kazi. Niliwapangia kazi, kila mmoja na kitengo chake, kila mmoja alikalia kitengo chake chini akakiweka hapo. Nilikolelewa wenye vitengo, tulipopewa vitengo, ikifika jioni tunakusanya mahali. Kila kamati inajadili habari zake. Kila kamati na sikuwahi kuona, ni kamati moja tu niliwahi kuona ya ushauri basi, na ndio ilileta barua kwangu. Wengine wote. Esther akamwambia Mordekai, akawaambia ndugu zake wafunge. Naye akawaambia wajakazi wake, tufunge, nitaingia kinyume cha sheria kwa mfalme. Aliamua kwamba ataingia kinyume cha sheria kwa mfalme kwa sababu aliandaa moyo wake, alijiandaa, ni kujipamba, alijipamba kawaida, alipopamba moyo wake, akapamba na mwili wake, akaenda. Mfalme alipomwona akamwambia, Esther, unataka nini? Akampa nusu ya mali yake. Yupo Mungu anayeweza kukupa nusu ya mali yake ukatawala wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto zako utachekwa, utazomewa, utaumia sana, lakini usiumie. Changamoto zimeruhusiwa ili zikutengeneze wewe. Wewe ni nani usiseme? Wewe ni nani usipitie changamoto? Wewe ni nani? Utasimulia nini baada ya changamoto kuisha? Au utasema nilivyokoka tu nikawa mtakatifu? Utakatifu. Utakatifu mpaka upikwe upikwe. Utakatifu ni matendo yako mema. Sio uvae kanzu na kofia ndio uwe mtakatifu, no. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye changamoto hapo ndipo kuliko na ushindi wako. Na usikate tamaa katika yote unayopitia. Unatakiwa upitie hayo ili mazuri yaje. Hayawezi kuja mazuri bila mabaya. Mabaya lazima yawepo upate mazuri. Unatakiwa kubadilisha mtazamo wako kwamba usimwangalie mtu, muangalie Mungu anasema nini. Mwangalie Mungu anataka kumwona kwa kiwango gani. Usifunge funga ya kulia kwamba nimekosa chakula. Usifunge funga ya kulia kwamba mimi naumwa. Usifunge funga ya kulia kwamba mimi nataka gari. Usifunge funga ya kulia kwamba mume wangu si amekuaje, si mke wangu amekuaje. Funga kwa sababu ya kuona ufalme wa mwana kondoo. Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atakubadilishia mtazamo wa maisha yako, na wewe kubali kubadilika katika mtazamo mpya. Fikra zako zinafikia wapi kufikiri? Unafikiri wapi? Ile thinking capacity yako inafikiri mpaka wapi? Inafikiri usawa wa kivuli chako ulichonacho hapa. Maana kuna watu tunasimama hivi, yaani fikra zako zinaishia kwenye kivuli chako. Capacity yako ni ipi ya kufikiri? Unafikiri kitu gani? Tuko kanisani, unafikiri nini? Mungu anataka ufanye nini? Naomba niseme, nataka nikupe siri moja ambayo ni kubwa kabisa. Hakuna siri nyingine kama hiyo. Siri ya Mungu kukubariki ni wewe kumpa Mungu moyo wake. Siri ya Mungu kukubariki ni wewe kutokujihurumia kwa ajili ya kazi yake. Siri ya Mungu kukubariki ni wewe kujitoa mbele ya madhabahu ya Mungu kwa dhati kabisa. Mungu hawezi kukaa kimya kwa ajili yako. Mungu hawezi kukaa kimya kwa ajili yako kama umempa moyo na umedhamiria kwamba nataka kumtumikia Mungu kwa dhati. Hivi unadhani kumtumikia Mungu ni mpaka nisimame na maiki hapa? Tena wewe una nguvu ya kumtumikia Mungu kuliko mimi, maana mimi na limitation ya kutoka kwenda sehemu sehemu. Wewe huna limitation, unaenda popote, unakaa hata baa, unatafuta watu wenye dhambi unawaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mimi niliwahi kupewa eneo la Mwenge, lilikuwa ni mfu.
Nilikuta washirika kama wanne kwenye hilo eneo. Lakini mimi nilifanya kazi nikapata watu wengi. Siku tunapeleka watoto wetu kwa mtume, walipita na mke wake wakasema, hawa tena walioshiba makondoo yaliyonona. Mimi siwezi kwenda kuvuna, umekaa hapo nitakulaani wewe. Kuna mtu ananielewa? Mungu amegawa kazi, kila mtu na kazi yake. Sasa mimi nikiingilia kwako wewe utafanya hivi. Nilikaa na watu wangu, walipopita wakasema kweli wewe mtu mwaminifu. Watu wengine wako kanisani kuharibu waliokuja, yani wamekuja tayari wako hapa, lakini kuna mtu yupo tayari kuharibu yule mtu aliyokuwa akakaa kwenye kiti. Yuko tayari kumwambia maneno yanayoumiza ndani ya moyo wake, na kwa kuwa hajapona, hana usaidizi, anakimbia. Kuna watu wako hapa kazi yao ni kumaliza watu. Nilikuwa nimekaa hapo namuuliza Mungu maswali. Na mimi nataka niseme hivi. Tuko hapa kuwasababisha wenye mateso wapate furaha. Tuko hapa kuwaambia waliochoka wakati wa nguvu. Tuko hapa kuwavua wale watu waje kujua uzuri wa Mungu ni upi. Wewe eleza Mungu ana uzuri gani amefanya kwako. Mimi na uzuri wa kueleza kwamba Mungu aliniponya mimi. Wanakuja watu ni wagonjwa, wanatakiwa kuponywa mioyo, wanatakiwa kuponywa akili, wanatakiwa kuambiwa maneno ya faraja, wanatakiwa kutulizwa akili zao zilizokuwa zimetawanyika. Maana kuna watu wametawanyika na maisha yametawanyika na akili zimetawanyika na roho zimetawanyika. Lakini yupo mtu mmoja anaweza kuona mtu amekuja hapa kumsaidia kazi, akasababisha yule mtu aondoke kwa sababu anataka kuwa peke yake. Mtumishi amesema huwezi kufanya kazi peke yako, tunategemeana. Tunategemeana. Huwezi kumwona mwenzio amekuja unaanza kumfanyia visa kwa sababu asije. Hivyo visa vitakufanyia visa, visa vitakuwa visa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapo kumwangalia mwenzako unamwambia karibu. Karibu. Hivi ukimwambia mtu karibu, jamani unakuaje? Karibu. Ukamjibu tu jamani karibu sana. Kanisa la Yesu tumewekwa hapa kukusanya. Biblia inasema asiyekusanya nami yuko mbali na mimi. Soma kitabu cha Mathayo. Asiyekusanya nami, Yesu anasema asiyekusanya nami yuko mbali nami. Na sisi tusipokusanya naye tuko mbali naye. Lazima uwe na wivu wa kazi ya Mungu, lazima uwe na wivu wa maisha ya Mungu, lazima uangalie umewekwa duniani si kwa hasara. Badilisha mtazamo wa fikra zako. Maisha yako binafsi huwezi kuyapata nje ya Kristo. Maisha yako binafsi huwezi kuyapata nje ya imani unayoamini wewe. Wale wanaoamini kwa uchawi wanapata kwa uchawi. Wewe unayeamini kwa neno la Mungu unapata kwa neno la Mungu. Biblia inasema katika Warumi 1:28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao, katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao zisizofaa, kama walivyokataa. Sasa hilo andiko limesema kwetu sisi sote, kama walivyokataa. Unatakiwa kujionyesha kwa Mungu wewe ni nani kwa Mungu. Badilisha mtazamo wa fikra zako. Hapo ulipo ni wapi? Kuna kazi, unasema una kazi, una kazi, kazi ya kuwasikiliza. Niwaambie, nataka niwafundishe. Nilitoka Musoma sina hela. Kazi niliyofanya ni kuwaleta watu kwenye ufalme wa mwana kondoo. Nikawa naitwa mama makondoo. Mimi kanisani nilikuwa napeleka nikiwa na watu wachache ni watano, naleta watu 15, watu 20 mpaka 25. Mpaka kiongozi wangu akaniuliza unawapata wapi? Nikamwambia nawapata mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapowaleta wale watu ninaitwa mama. Nikaitwa mama. Nikaitwa mama wa watoto. Nikapewa zawadi. Wewe binti, tulikuwa tunakaa jirani, magari yalikuwa yanapaki mangapi pale nyumbani kwangu? Mengi.
Kanyumba niliko pale kwao karibu na unit yangu. Mimi kwangu kulikuwa kuna party. Wewe ulikuwa unakuta watu wangapi? Na wewe unaleta wengine, unakodia gari unaleta. Unakuta umevaa kaptura na raba nyeupe na kiroba umeweka mfukoni. Kimebadilika kikawa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambieni, nikawa naletewa vyakula, wanaleta kuku sita, wanaleta maziwa, sikiliza, ukifanya shambani mwa Bwana kazi, na kuambia shambani mwa Bwana hakutakuacha mtupu hata siku moja. Nyinyi mnajishindisha njaa wenyewe wenyewe, mnatafuta ziki. Nina shida. Shida gani? Shida gani? Una shida gani? Una shida gani? Kuna dada mmoja alitoka na mume wake Singida na kuku. Nani anajua kuku jogoo? Yaani unapanda basi na kuku jogoo, akaja akakaa kanisani akaiweka pale, ananisubiri aje anione anipe kuku wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza kubatiza watu nakaa sehemu, naletwa vitenge, naletwa kanga, naletwa hela, naletwa mchele, naletwa sukari, naletewa vinajaa hapo. Wewe utakuwa wewe unatembea unajiona wewe ni super, hakuna super hapo. Hamna super. Unaitwa superwoman au super father, ni super unayefanya kazi madhabahuni mwa Bwana. Superwoman, superwoman unafanya nini? Superwoman umeacha nini? Yaani hata watoto wako wanajuaje wewe ni superwoman? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka uajiriwe Ikulu. Hata kama umesoma na degree 6, Ikulu haikuhusu. Ikulu ya Mungu iko hapa inakutegemea. Ukalete mavuno ghalani mwa Bwana, ukasababishe Yesu atukuzwe mbinguni, ukasababishe wagonjwa wafunguliwe, ukasababishe vipofu wapate kuona. Hey. Unajua unawaza nini kwenye akili zako wewe? Huko hapo unawaza mume wako amekuchapa, huko hapo watu wengi wanalilia mume wangu, mume. Mume mmekutana naye meno 32. Mke umekutana naye meno 32. Ana kichaa chake na una kichaa chako. Sasa ana kichaa, kile kichaa huwezi kukibadilisha, kichaa kikao upole, ni kichaa chake kama huyo hajakibadilisha. Ukimkuta tu anakuita sweet sweet, unadhani sweet sweet. Subiri uone sweet yake inavyosweetika. Ukimwona unabadilisha na sauti. Kuna siku atakukoromea ile sauti alikuwa anakulembeshea haipo. Lakini Yesu akikwambia na sauti ya urembo ni sauti ya urembo, haibadiliki kwa jina la Yesu. Hiyo sauti ya Yesu haiwezi badilika kwa jina la Yesu. Lakini huyo mwizi mwanadamu anaiba fikra zako, kataa. Mwizi mwanamke anaweza kuwa anaiba hela. Mwizi mwanaume anaweza kuwa anaiba hela na hao anaiba maisha yako. Siku hizi wanaume wanachungulia pale ni kwa nani naenda kuomba. Tutapewa zawadi ya magari, tutapewa zawadi ya viwanja. Anakuibia tu. Bwana, punga mkono kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanaume wa wanaume huyu, ukiwa rafiki yake akikunong'oneza wewe kubali akunong'oneze. Akikubusu kubali akubusu. Akikuchekea kubali kucheka naye. Akikutendea mema tenda na wewe mema kwake. Lakini mwanadamu anakuwa chochote kwa wakati wowote. Wakati wowote anakuwa mnyama, wakati wowote anakuwa chatu na simba. Simba hata ukimfuga atakurarusi usipoangalia. Hata nyoka, ujifanye mashuhuri kufuga nyoka uone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha fikra zako. Unafikiri nini sasa? Haleluya. Naomba tusome Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 19. Msione nimewachelewesha. Mimi sijawachelewesha. Aliyewachelewesha ni Yesu. Tusubiri tu atuambie maneno yake alafu tuondoke. Kwenye mabaa, kwenye harusi tunapocheza kwaito mpaka mnaambiwa sasa imeisha, ondokeni. Wako tu wanarusha miguu. Sinaona kwenye maharusi tukienda tunataka kutoka na misosi ile, tunabugia misosi, tunaanza kucheza rumba, tucheza ya Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako, hebu tuvumilie vumilie kidogo.
Sema tuvumilie vumilie kidogo. Mama anamalizia sentence.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alikuwa ni tasa, hazai na mume wake ni mzee, alikuwa mtu mkubwa serikalini. Lakini katika wema wake kuangalia wale watumishi wa Mungu kila siku wanapita pale, akawajengea chumba. Wanapita pale wanakula, mwisho akaona hata chakula hakitoshi, akawaandalia chumba wakiwa wamechoka walale. Bwana Yesu asifiwe. Akawawekea na kinara cha taa. Wale wageni wake ambao ni watumishi wa Mungu walibadilisha mtazamo wa yule mama. Maisha yake yalibadilika kutokuwa tasa akawa mama wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kosa alisema acha kuniambia uongo. Na uongo ule ukadhihirika huko mbele, lakini Mungu akaleza. Mungu akasababisha uongo usiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako hata kama yamekuwa ya uharibifu kiasi gani, wewe mtendee Mungu mema, Mungu atabadilisha. Wala huhangaiki kuomba. Hivi nakuuliza swali, kila siku wewe unakuja hapa unafanya kazi ya Mungu, hata kufagia tu. Sasa mimi nipo hapa, baraka zako unazipata wapi? Unazipata wapi? Unazitoa wapi? Badilisha mtazamo wako kwamba nitabarikiwaje sasa. Yule mama akawa na wakrimu wala wazee, mzee Elisha na mjakazi wake Gehazi, bodyguard wake, wanapita wanapita, wanakula wanakula, wanaenda wanakula, mwisho akasema wamechoka, akatengeneza chumba. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii unifanyie mimi, nataka umfanyie Yesu. Hapa ni hemani mwa Bwana. Unafanya nini? Kuna nguzo yako moja imesimama hapa. Kuna matofali mangapi umeweka hapa? Sio lazima nichangishe. Sio lazima unasikia sadaka nzuri sio ya kuita mwenye sadaka leta hapa, leta hapa. Maana ile tunanyang'anyana. Ya kwako ambayo imekukurukuta ndani hapa pa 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 pa, ukaja ukasema pale pale hemani mwa Bwana kuna kitu hakipo vizuri. Zile maiki za kina event zinakoroma. Unaenda duka unauza event hivi maiki zina au waimbaji maiki zile, unaenda unanunua maiki sio za shilingi 250,000, unanunua zile za shilingi 800,000. Hivi kweli Mungu atakuacha kweli? Hivi Mungu atakuacha? Kuna watu wanataka wafanyiwe na Mungu, wameleta sadaka 10,000. Watu wanataka wafanyiwe na Mungu, wameleta shilingi 5,000. Yule mwanamke alitoa mipaka, wanakula, sio walikuwa wanakula chakula cha kitoto, chakula heavy kizuri. Na yule alikuwa na beard. Akamjengea na chumba, akamwekea na kinara cha taa. Akikaa pale anasoma neno la Mungu ili aweze kuhubiri vizuri, ili aweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Wewe umefanya. Mungu anasema fikra zako zinafikiri nini? Kutobadili mtazamo ndio mwanzo wa kuua ndoto zako.
Au kuna mtu ataua ndoto zako. Mungu amekuandalia ndoto yako. Ndoto ya maisha sio hayo unaoishi wewe leo. Hii ni kopi ya maisha yako. Kopi hii ni kopi mbaya, kopi ya ushindwaji. Kuna maisha yako original ambayo unatakiwa uishi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati niliishi maisha ya kopi, lakini kuna wakati nilikuwa na maisha halisi. Maisha halisi, unaona matajiri watakufuata, wanakuja kukuuzia vitu vya kitajiri. Ukiishi maisha kopi, wanakuja kukutapeli. Maneno ya uongo. Ukimwangalia Yusufu alikuwa na ndoto. Mungu aliweka ndoto ndani ya Yusufu. Wewe Mungu ameweka ndoto ndani yako, lakini shetani anaitafuta ndoto yako aimalize. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mwanzo 37 tukamalize somo letu. Ujumbe wangu ni kwamba kubadilisha mtazamo wa fikra zako. Fikra zako zinafikiri nini? Zinafikiri kumtumikia Mungu kweli? Zinafikiri kujihudhurisha tu mbele za Mungu wakati hauna chochote unachotaka kufanya kwa Mungu? Hivi mpaka ukamatwe shati. Wewe kuna mtu hapa amepata mshahara akaleta malimbuko kanisani kwa Mungu. Umepata mshahara wako, umepata kazi. Nataka mtumishi niombee kazi. Tarabakatabakashede katapasakatete kuria katatampa kazi. Ukipata malimbuko lishawaileta.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Una ndoto yako ambayo Mungu amekupa. Inawezekana unaisambaza kwa watu. Ina maana unaanza kuiua we mwenyewe na kuwasaidia wenzako waiue ndoto. Yule kijana alivyoota ndoto kwamba yeye atakuwa mkubwa kuliko ndugu zake, ili ilikuwa ni fumbo. Yeye akaenda kuambia ndugu zake kwa furaha kabisa. Unaweza ukamshirikisha rafiki yako maneno yako mazuri sana, kumbe yeye ni muua ndoto wako. Shetani amekuplant ukaharibu ile ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa ana ndoto yake. Nani ameua ndoto yako? Endelea.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikainamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Bwana Yesu asifiwe. Hata baba yake akashtuka. Haleluya. Kuna watu wana ndoto zao nyingi sana, lakini shetani amezing'oa ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una ndoto yako, wewe unafikiri nini? Badilisha mtazamo wako, ndoto yako ulionayo isife kupitia ndugu, kupitia baba, kupitia rafiki, kupitia kutokuamini kwako na kumpenda Mungu, ili ndoto yako ikue. Ehe, tuendelee.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo, na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, Mara niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako tayari kuwa ndoto yako. Awe mume anaweza kuwa ndoto yako, awe mke anaweza kuwa ndoto yako, awe mtoto anaweza kuwa ndoto yako, au wewe ukaua ndoto ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni ndugu wanapanga kumuua Yusufu kwa sababu kuna maono alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badilisha fikra zako kwamba mimi nimepewa ndoto gani na Mungu? Mimi hatima yangu ni ipi? Natakiwa kutembea katika njia ipi? Yeye huyu kijana alijieleza tu kwa furaha. Ndio maana tunaambiwa kwamba kitu chako ulichonacho ni cha kwako. Ukimwambia mtu mwingine roho yake ni ya wivu, ni ya kuua, ataua. Badilisha mtazamo wako kwamba mimi nimepewa nini na Mungu, lakini pamoja na visa vyote walivyomfanyia, yeye ndiye alikuja kuwaokoa. Inawezekana wewe ni mwokozi wa mtu mmoja, au ni mwokozi wa familia, au ni mwokozi wa kusababisha watakatifu wamjue Mungu. Wewe ndoto yako ni ipi? Inakuambia ufanye nini kanisani? Unatakiwa ufanye nini? Ni mwimbaji kweli? Ni mwimbaji mwenye kumwimbia Mungu kweli, au ni mwimbaji dikteta? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa mwimbaji, mwimbaji anatekenya anga la Mungu. Mwimbaji anatekenya madhabahu ya Mungu. Mhubiri anasamarize kutekenya kwa mwimbaji. Je, wewe unaimba vizuri? Wewe uliye ushers unapokea watu vizuri? Ndoto yako unaitendea haki? Haleluya. Wewe unayekaribisha watu, unawakaribisha, unaambia karibu. Ni sawasawa na mama mchoyo kwenye nyumba yake, au mama sio mkarimu, wageni hawezi kuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto yako inasemaje? Mtazamo wako ukoje katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili? Maisha ya kimwili unatembeaje katika mwili? Unatafuta maisha ambayo yanampa Mungu utukufu? Kanisa limechoka kwa sababu limechanganyikiwa. Sema kwanza leo hatutachanganyikiwa. Sema kwanza leo hatutachanganyikiwa.